Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna siku nilikuwa sehemu nikawa nasikia ubishani kuhusiana na watu wenye majina nyinyi mastaa, kwamba kuna time ikifika star anaanza kumkataa mzazi wake. Kuna time ikifika star anakuwa anaficha, yani kuna vitu kama hivyo, ajali nyumbani. Lakini katika ule ubishani ukaingizwa jina lako wewe Dayoo. Na si kwa ubaya walivyokuzungumzia ni kwamba wakawa wanatolea mfano mbona Dayoo historia yake ni kwamba walizinguana na baba yake huko kwenye familia nyuma, lakini alimtafuta baba yake. Tuambie kidogo historia yako ya nyuma ilikuwaje mpaka kufikia hapo, sababu ilikuwa ni kwa juu juu tu.
Kwanza kabisa mama yangu na babangu waliachana muda mrefu sana. Mimi nikiwa niko mdogo mdogo, japo nilikuwa najua kama huu babangu mama yangu. So kwa tu kuna matatizo matatizo kinyumbani nyumbani, sio tena wazazi. Sasa mimi sikujua alifikia wapi mpaka ikafikia hatua mzee mwenyewe akaamua kuondoka. So tukawa tunakuwa hivyo, mama anapambana, tunasoma, tunakula, tunakuwa, tunakuwa, tunakuwa. Sasa nilivyoanza kuimba nikaanza kujulikana julikana, nikaanza sasa kumuuliza bibi mkubwa kama kwanza, kabla ya hapo nishamuulizaga nyuma mama kwamba babangu mimi yuko wapi? Babako yupo kwa nani? Kwa bibi yake, yani ambaye amemzaa babangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko form 2 pale, nilipopata ile likizo ya form 2, najua ile unamaliza mitihani mnakaa nyumbani sana. Ile matokeo kwenda form 3 nilivyomaliza pale, mama akanipa nauli. Akaniambia utaenda kumuona nani? Babako, unaenda sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nikasafiri nikiwa mdogo tu, nikaenda mpaka Moshi. Fika Moshi nikaulizia kwa bibi yangu, nikapenda mpaka huko. Nilipofika kule nikauliza kuhusu baba, akaniambia babako huko wenyewe hayupo, babako anakaa Kenya. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa kumfikia. Ikabidi tena nirudi. Nimerudi nika nini? Nilivyoanza kuimba imba kupata maarufu, kasema kama naweza kwenda Kenya. Kwa hiyo naweza kwenda kumtafuta tu. Kwa hiyo nikaenda kumtafuta tu mtaani, nikakutana naye kama Mungu. Alinielekeza sehemu ambayo naweza nikampata kirahisi. Yaani kama mtu akwambia bana babako anaweza akawa yupo Kinondoni. Kwa hiyo enda tu Kinondoni pale ulizie ulizie unaweza kumpata. Ya ndo kama ilivyokuwa.
Nini kilikusukuma hasa kumtafuta? Kwa sababu tunaona kwenye mitandao kwa watu wenye majina, babake akija kujitokeza anasema mzee anajitokeza kwa sababu sasa hivi nina maokoto. Nini wewe ambacho kilikufanya mpaka ufunge safari kwenda Kenya?
Kwanza kabisa unajua mimi sikuwahi kusema, yani sikuwahi kuhukumu yoyote kati ya baba ama mama. Kwa hiyo siku ambayo ya kwanza kabisa nimeenda kule nyumbani ambao nilimkosa, nikasema nitakuja nikipata pesa nitakuja kumtafuta babangu huko Kenya, kama nitapata nauli nitaenda. Kwa hiyo sikuwahi kuingiza ugomvi wa mama na babangu eti kwa nini labda au mama ananijaza vitu. Unajua wazazi wana tabia hizo pia. Babako sio afanya hichi kama hichi hichi, mimi nimeteseka na nyie miaka yote, mimi na hivi haja kutusaidia. Kwa sometimes unaweza kuwa unasikiza kitu ukachukua machache. Unajua mimi mtoto wa kiume na yule pale ni baba yangu, mwanaume pia. Hasa hizi challenge ambayo baba naweza nikamletea mzazi wangu wa kiume, huenda zikaja zikanitokea mimi nikashindana na mtu ambaye nimepata naye mtoto and then nikaanza kulipwa hayo sasa. Na maana sasa babangu asingeweza kuniona tena kama ningekuwa namsikiza baba mama. Kama bwana wewe sawa tu kama babako mwenyewe nini. Mimi naona tu ni sawa, lazima nimtafute nimuone. Sasa sijai kumuona muda mrefu, miaka karibia sijui 20 na kitu. Kwa nikasema kama nimepata nafasi na uwezo wa kwenda kukutana naye, kwa nini nisiende kumuona babangu? Mimi hajanikosea kitu. Kama ni makosa na mapungufu, japo kwa kila mwanadamu na mama na baba kwa kugombana, ambao ni wazazi wako kugombana, hutakiwi kuingilia kabisa, huna mamlaka hayo, hujui amekwazana kitu gani. Yeah.
Kipindi baba na mama wametengana, nyinyi sasa maisha yapi ambayo mlikuwa mkiishi?
Kwanza kwa sababu walikuwa wamepanga zamani sana. Kwa hiyo walivyokuwa wamelumbana, baba ndo akaondokaga. Alivyoondoka bi mkubwa sasa tukawa tumekosa sehemu ya kulala, hatuna nyumba kukaa, kodi ilivyoisha. Kwa hiyo tukawa tunalala tu nje, yani kwetu ni nje yani. Kuna vichaka tunaishi humo. Tumekaa kwenye hiyo sehemu kama miezi mingi mingi kidogo kama 6 na kitu. Kana mtu tunaamka hapo na nini, hatuna hela, mama anaenda kuiba mihogo, anakuja anachemsha, watoto wanakula. Akaanza kujikongoja kongoja bi mkubwa na akaanza kuuza pombe za kienyeji. Alivyoanza kuuza pombe za kienyeji ikaenda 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 ikaenda, akawa anapata pata vihela kidogo, ndo Panga tena mdogo mdogo hivyo hivyo kanaendelea kufanya biashara, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa sio malezi mazuri pia. Sometimes naenda shule narudi, nikirudi kutoka shule naambiwa mama yako amekamatwa na polisi. Yaani yupo kituoni, anakaa siku 3, anakaa siku 4 kituoni. Kwa hiyo ilikuwa sio picha nzuri kwa upande wa watoto. Unajua mama bora ingekuwa baba, hasa mama yako, kwa hiyo ilikuwa inanichanganya sana. Kwa hiyo nikawa natamani pia siku moja kama nitakuja kufanikiwa, jaribu hata kumwachisha hiyo biashara ambayo inaweza kumsababishia mpaka anakamatwa na polisi. Kwa hiyo sasa hivi yuko vizuri, anaendelea na shughuli zake nyingine za kinyumbani.
Unahisi maisha ambayo umeyapitia yamekukomaza wewe kwa namna gani?
Amenikomaza kwa namna kubwa sana. Na binadamu unajua sisi huwaga tunasahau sana. So mimi inapotokea tatizo la mimi kusahau, nakumbukaga tu nilipotoka. Kwa hiyo pia inanipa power ya kuendelea kupigana zaidi. Alafu pia ndoto zangu yani mimi hata robo hazijatimia. Kwa hiyo mimi na ndoto kubwa sana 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 sana. Kubwa ni Mwenyezi Mungu tu atuongeze uhai, lakini pia na mafanikio.
Dayoo, hichi ambacho umetuambia hapa na kinaweza kuwa funzo kwa watu, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, watu wanakuangalia, wewe pia ni mwanaume na kuna wanaume huko pengine wapo wanaofanya makusudi kutelekeza familia, wapo ambao wanatelekeza si kwa kupenda, inawabidi tu. Wape neno.
Kwa upande wangu mimi sasa, mimi hapa endapo napokuwa nakosewa na mwanadamu yoyote, huwa naichukulia tu ni kitu cha kawaida, kwa sababu ipo siku na mimi huenda nitakosea kama yeye. Kwa hiyo nikiwa nakosewa na hukumu, nakosewa na hukumu, nakosewa na hukumu, unaweza kujikuta hauna urafiki na mtu yoyote. Kwani sisi mama zetu tulikuwa wanatuchapa. Wanatuchapa, unamnunia kabisa mama kama hajakuzaa, unamlaumu hivyo, lakini mwisho wa siku ndo mama yako. Kwa hiyo mimi pia wanajaribu kuishi na watu kwa njia hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu na familia yake na nini, aishi nayo tu, kwa sababu unajua unachokula wewe ndio mtoto anakula hicho hicho tu. Yeah, so kikubwa ni kulea familia vizuri, kupambana pia, kwa sababu mimi pia naamini mtu ambaye mpaka anaingia kwenye mahusiano anaishi na mwanamke na anazaa naye, na maana amejipanga. Yeah.
Mtu aliyefanya kazi na Dayoo, unaangalia vigezo gani hasa, tukianza kwa msanii ambaye unataka kumshirikisha ama akushirikishe wewe? Kwanza tuanzie na hii, unamlipisha mtu akitaka kukushirikisha kwenye ngoma yake?
Hapana, mimi ngoma zangu nyingi mimi nimesupport. Na pia huwa mimi natoaga nyimbo zangu. Kwa hiyo kama kuna nyimbo nataka nizipunguze kwenye store yangu, nachukua na narushia watu, naambia bwana hauwezi kufanya kitu hapo, naenda nafanya na nishirikishe natoka. Nyimbo nyingi nimekuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo mimi huwaga sichaji hela, lakini inapokuja biashara tunafanya. Unajua naweza nikasema na support wote, lakini kuna mtu anakuja anataka mfanye biashara. Bana nataka nifanye ngoma na wewe shilingi ngapi? Atamwambia mimi nakusupport bwana, itakuwa ni ujinga. Kwa hiyo huwa nafanya biashara na watu wengine, lakini kuna wengine na support, lakini na support ndo 90%.
Watu wamemuona Dayoo, wapo wale wakina sisi ambao tumeanza kufuatilia kwenye cover kama nilivyosema tangu mwanzo. Kwa wale ambao wamekuja kumuona Dayoo tu bu, yani huyu hapa. Waambie ulivyoanza mpaka sasa hivi Dayoo huyu ambaye watu wanamfahamu.
Kwanza kabisa sisi tumetokea mbali sana. Kwa sababu hata kuimba kwenyewe mimi nimeanza kuimba kipindi wanatoka kina Slay wale. Na mimi kwa mdogo vile vile nilikuwa naimba imba nini. Kawa naenda baadhi za studio na toroka shule na ma studio. Nafika na wananiona lakini kama tu mtoto, unajua ile watu wanaweza unaimba lakini watu huyu mtoto bwana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. So nikawa nafanya fanya hizo harakati, nikaja nikaachaga, nikaendelea tena kusoma vizuri, nasoma. Lakini kubwa zaidi nilikuja Temeke, kuanza kurekodi ngoma zangu mwenyewe. Yeah, so hapo tayari nilikuwa tayari nishamaliza na shule, nishapitia maisha ya mtaani magumu mengi, nishateseka sana, kwa hiyo haikuwa ngumu.
Kwenye show unalipisha bei gani?
Kwenye show yani kwa sasa hivi mimi nafanya kwa milioni 3. Yeah.
Hizo ni za ndani au hata mtu akitoka nje huko?
Nje tofauti kwa sababu nishai kufanya show Kenya nikalipwa kama milioni 6 na kitu. Yeah.
Wapo wasanii ambao huwa wanalalamika sana sana, wanawalalamikia ma promoters kwamba nimefanya show hajanilipa au amenipeleka nchi fulani afu akadisappear. Vipi wewe ushawahi kudhulumiwa kwa namna hiyo?
Yeah, mara nyingi tunatokea. Unajua tunakuwaga tunajisahau kitu kimoja. Unajua ukiwa unataka kupanda kwenye show, hakikisha umeshapewa hela yako ndo unapanda kwenye show. Ila mara nyingi tumekuwa tunajisahau.
Shanitokea, nakumbuka nishawahi kwenda kufanya show moja Mbeya, kuna nyingine ilikuwa Temeke. Lakini hapo kipindi unaanza anza, mtu anakuambia bana njoo tutakulipa hivi. Kwa hiyo najua mimi nikishashuka pale nachukua hela yangu afu kushuka mkuti mtu. Na watu washaimba, washafanya nini, kwa hiyo inakuwa inatokea sana.
Dayoo, ushawahi kukaa ukawaza sasa hapa nijaribu plan nyingine, ni plan B, labda niende kwa Kalmanzila? Kuna siku nilimsikia Jay Melody, yeah, alisema kwamba alishaenda huko kijijini kukaa, kuoga kwa babu, kupiga manyanga, lakini akaona hamna matokeo yoyote ambayo aliyapata, akaona mziki wake unajisukuma wenyewe. Ushawahi kufikiria, ushawahi kuwaza ama ushawahi kujaribu?
Mimi unajua bwana, kila mtu ana imani yake. Sisi kwa upande wetu si Wachaga tunaga hivyo. Sisi Wachaga kwa mwezi wa 12 tunarudi nyumbani. Sasa hatuwezi kutoa siri, lakini sio mambo ya kishirikina.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi tunaona msanii akija na neno lake ambalo linamtambulisha, tulianza kusikia kwa kina Kiba huko. Yaani Kiba akifanya kitu ya Kiba huyu. Sijui nani akifanya hiki tunajua fulani. Wewe naye ukaja na Mangi, naitwa Mangi, hii ilikuwaje?
Kipindi tunatoka kwa tunaona kweli wasanii walikuwa wana AKA nyingi sana. Kwa hiyo ukiachana na Dayoo, nikawa nafikiria hata kama siku Dayoo likafungiwa bana, Dayoo hataki tena kutumia hilo jina. Tutumia jina gani? Ndio nikatengeneza naitwa Mangi. Ikaja nikaibadilisha ikawa Mangi. Hivyo kwa hiyo lazima uwe na AKA msanii ili huyu anaweza kujua kwa jina hili, huyu anakuja kwa jina hili. Afu kwa siku kama kina Diamond wenyewe na my AKA mpaka sasa hivi. Na kila siku anakuja mapya.
Jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Baltazar Elig Roman.
Kwa nini haijawa Baltazar jamani?
Baltazar.
Kwa nini kunitumia hilo?
Hasa muziki huko hivyo sasa. Wakina Harmonize wangekuwa wanaitwa kina Rajabu, sasa wangevutia kweli. Kina Diamond wangeitwa kina Nasibu. Kwa hiyo jina mimi nachojua mimi jina la kisanii lazima liwe fupi. Sasa ile Baltazar ni refu sana. Alafu pia mtu kulikariri so ngumu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.